All right, good morning. Wacha Dan tuanze kwa kuulizana ndoa ambayo haina mshiko, ndoa ambayo haina ladha. Hiyo ndoa iko kwani inakaaje?
Ndoa ambayo haina mshiko ni ndoa ambayo imekosa mapenzi. Na mapenzi unajua, lazima watu wayafanyie kazi.
Yeah.
Mara nyingi watu hufikiria ndoa tu ni kama ua la waridi, ama mapenzi ni kama ua la waridi. Leo wanaita kwa lugha mkopo rose flower, ama kitanda cha maua ya waridi.
Yeah.
Lakini pia ua la waridi liko na miba.
Yes.
Na watu lazima wajue kwamba ile miba si kwa sababu ya kuangusha ile ndoa, lakini kwa ajili ya kuikuza ile ndoa katika njia moja ama nyingine, ama kuilinda ile ndoa. Kwa hivyo ni muhimu ikiwa yale mapenzi yataweza kuendelea ndio ndoa iweze kuwa na mshiko, basi inaanzia katika fikra, psychologically.
Yeah. From the mind.
Ehe.
Aha.
Alafu inakuja katika kinywa, communication.
Mm-hmm.
Jinsi gani mnavyoongea nyinyi mmoja kwa mwingine.
Yeah.
Mawasiliano yenu yako vipi?
Yes.
Alafu mwishowe tunakuja katika mwili, physical.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jinsi gani ambavyo nyinyi munahakikisha ya kwamba mshiko katika ile ndoa unaendelea, na sio kwa kubahatisha bahatisha, lakini intentionally ya kwamba mnafanyia kazi mambo haya matatu.
Mm-hmm. Sikubahatisha. Mm-hmm.
Ikiwa wewe hautakuwa ukimfikiria mpenzi wako mara kwa mara na kufikiria kwa njia gani ambazo unaweza kumfurahisha, basi mutapoteza ule mshiko, connection.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mnapopoteza ile connection, utapata kwamba furaha haitakuwa.
Yeah.
Na wakati furaha haitakuwa, basi hata afya yenu ya kihisia itaanza kudorora.
Aha.
Manake makusudi ya mapenzi ni kusudi kuwe na ule mshiko, connection, alafu kutokee kuwe na furaha.
Yes. Yes.
Watu wao wana furaha. Ukimwona mwenzako afurahia, sio wanungunika, wamchukia.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu kuna mambo fulani fulani hayajasuluhishwa, alafu hiyo inasababisha kuwa na afya njema ya hisia.
Aha.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama kuna afya njema ya hisia, unaweza kufikia katika kile kiwango ambako afya yako ya hisia si njema.
Mm-hmm. It is true.
Na sababu kubwa ya kusababisha saa zingine afya ya hisia za mtu, emotional health, kudorora ni ndoa.
Yeah. Aha. Ni ndoa.
Maana ni ndoa. Unaona?
Interesting. Wacha turudi pale kwenye brain, Dan Mugera, na umetaja something very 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 important kwamba you have to be deliberate kufikiria kuhusu mpenzi wako.
Kabisa.
So does it mean kuna zile instances, Dan, ambazo completely 24 hours you don't even think about your spouse?
Inawezekana ya kwamba uko na kazi nyingi pengine kazini, ama kuna mambo ambayo yanakusumbua na unafikia katika kile kiwango ambacho wewe haufikirii kabisa mpenzi wako, ama ufikirii mume wako, ama ufikirii mke wako, na ni maisha ya mishemishe leo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo ndio maana nasema lazima kuwe na ile intentionality ya kwamba wewe lazima udhaminie na upange ili kusudi uweze kufikiria.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana unapata kwamba mtu anafika mahali fulani anakumbuka, anapiga simu, anamuuliza mwenzake unaendeleaje, ama anatuma tu text, niliona asubuhi ni kama ambaye ilikuwa wewe una wasiwasi mwingi, sijui saizi unaendeleaje, just checking on you.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. It means a lot.
It means a lot kwamba kuna mtu anakufikiria, mtu yuko concerned about you.
Yes. Yeah. Aha.
Ama tumeenda masaa 10, sijui leo ungependa kula nini.
Ah, jamani, wewe utakula kile kiko.
Unaona?
Whatever is there is what you are going to eat.
Ama uko nyumbani kuko sawa, mko sawa kabisa, nilikuwa tu nakufikiria mwenzangu.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona, umekuja tu kwenye akili yangu na nikaona nikutumie ujumbe ama nikupigie.
Mm. Wow. Mm.
Sasa hile inaanza kwenye akili. Alafu usibakie hapo tu kwenye akili, maana kuna wengine wanabakia hapo kwenye akili.
Mm. I'm thinking about you.
Kija wengine hata umesafiri siku 3 haujaongea na mwenzako, alafu akikuuliza jamani, yani hata tumenyamazana, hata ilikuwa nakufikiria hivi, nilikuwa nakufikiria.
You're just thinking about her. Yeah. Kusema ulifika. Uh-huh.
Sasa isibakie pale, inaanza pale na inaleta emotional health.
Yeah. Mm.
Katika saikolojia unaambiwa saa zingine unaweza funga kila kitu, wewe uanze tu kumfikiria mpenzi wako.
Mm. Mm.
Ukae tu pale kwenye kitanda ama ukae mahali tu, hata kama uko peke yako, lakini unafikiria tu maisha yako ya mapenzi na mpenzi wako.
Ah. Okay.
Inasababisha hisia zako kuweza kuchipuka na kuweza kukuza zile hisia katika afya ya hisia zako.
Aha. Aha.
Interesting. Because sasa unajua najaribu kuangalia siku moja da niko na 24 hours, eh? So ni kumaanisha kwamba you can lock a specific time of the day.
Yes.
Unasema kwamba for this 30 minutes, nataka tu kumeditate kuhusu maisha yangu na mpenzi wangu.
Kabisa, kwa sababu kama maisha yako ya kimapenzi ni sehemu ya maisha yako na ni muhimu.
Yeah.
Kama vile unakaa chini kupangilia na kufikiria juu ya kazi yako na unafikiria juu ya mipangilio ya maisha yako, your vision, your mission.
Yes. Yes.
Kwa nini kama hii ni sehemu ya maisha yako usiwe na wakati ambao unaweza kufikiria na kufikiria jinsi gani naweza kukuza haya mapenzi, ni kitu gani naweza kumfanyia mwenzangu ama kumwongelesha ambacho kitamfanya yeye haisi anapendwa.
Aha. Aha.
Mambo muhimu sana.
Yes.
Lakini sasa utapata kwamba tunaingia katika maisha haya alafu nataka yakuwe yenyewe. Hata mmea utiliwa mbolea, hata mmea unamwaliwa maji, lakini hapa tunataka iwe automatic, alafu tunashindwa shida zikitukumba, kwa nini hatuwezi kupambana nazo na kutoka tukiwa imara?
Ni kweli? Yes. Yes. Sijui kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba haya maswala ambayo tunazungumzia da ni maswala ya kizungu, ni maswala ambayo ni ya watu ambao wako na hela zao, wale ambao wanaishi Runda, Kileleshwa, Muthaiga.
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Haya ni ya kila mtu aliye katika ndoa. Unaishi kwenye vitongoji duni, unaishi kwenye ghetto, unaishi katika nyumba za Kiswahili kama kule Mombasa ambako ulikuwa naishi, ukipika sukuma mwenzako ashajua, ukaranga nyama wajua watu wakula nyama leo.
Aha.
Ama unaishi katika majumba ya kifahari. Hakuna mabadiliko. Maana hata walio katika majumba ya kifahari hufika mahali wakawa na misukumano mingi katika maisha na wakashindwa kuweza kujimudu, na ndio hapo shida zinapokuja. Maana tusipojimudu katika hali hizi zote, aidha uko katika maisha ya kifahari ama uko katika maisha mengine, utadodomea, mapenzi yako yatadorora tu.
Yes. Aha.
Aha.
Mapenzi yatadorora.
Kabisa.
Ndoa Dan, I'm very sure wewe kama mshauri nasaha na mnumbi, wewe kama kiongozi umepatana na watu ambao wamekuwa katika ndoa kwa miezi miwili, miaka miwili, miaka 20. Hizi ndoa ni tofauti. Watu ambao walioana last week na 10 years later, hizi ndoa ni tofauti, sio?
Ni tofauti kulingana na ile inaitwa experience ya kwamba watu kama wameoana tu wiki mbili ama miezi miwili bado kuna mambo fulani hawajafika, bado katika honeymoon stage.
Yeah. Yeah.
Saa zingine inaambiwa mpe mtu kama miaka 5 katika ndoa apitie mambo mambo, alafu sasa ndo utajua pale alipo.
Yes. 5 years. Yes.
Ukishaanza kupita 5 years ni kwamba wewe una mipangilio ya kuweza kuitunza ndoa yako na kuipeleka katika kiwango chengine. Lakini wacha nikwambie, kama gari hili liweze kukaa miaka mingi lazima liweze kutunzwa.
Yes, service.
Liweze kutunzwa. Sasa utakapoacha kulitunza, haijalishi umekaa miaka 20 ama miaka 25.
Aha.
Maanake kuna vigezo tofauti tofauti ambavyo vinaweza fanya mwingine aweze kuvumilia.
Aha.
Mara zingine ni watoto. Watoto wanaweza fanya mtu akavumilia katika ndoa mpaka wale watoto watakapoondoka, anafilanga free na vituko vingine vinaanza kuja.
Yeah. Yeah. I'm ready to mingle. Yeah.
Alafu kuna saa zingine unapata kwamba kipato, mtu anaweza kuwa hana kipato, sasa anavumilia tabu katika ndoa kwa sababu wewe ndio mwenye kipato, pengine mwanamke au mwanamume, lakini sana sana hii hutokana na mwanamume pengine ana kipato na mwanamke hana kipato. Sasa anafika mahali atakapopata kipato unapata kwamba anatoka katika ile ndoa.
Yes.
Inaweza kuwa imekaa sana, ama anapofika katika kiwango watoto wake wanaweza kujimudu kikazi na kuweza kusaidia mama yao.
Yeah.
Na mara nyingine pia inaweza kuwa ni mtu anavumilia, mnavumiliana, unaona, mnavumiliana, mnavumiliana, lakini sasa unapata kwamba inafika mahali mtu anaona nitaendelea hivi mpaka lini?
Yeah. Yes. Aha.
Nilikuwa naelezewa hadithi moja ya mzee mmoja wa kanisa ambaye alikuwa anapitia tabu sana katika ndoa yake, lakini watu hawakujua.
Yes.
Alifunika pale kanisani, alijulikana mzee wa heshima, lakini nafikiri alifika mahali akafika mwisho, akaona nitakufa mapema mimi, nitaendelea hivi mpaka lini?
Enough is enough. Yeah.
Ndio, si kwamba alilolifanya si kwamba mimi nalipigia kongole ya kwamba, lakini yeye kwa mtazamo wake nafikiri aliona nikiendelea hivi Nasikia akapata fursa ya kuweza kuhubiri katika ile kanisa, na alipohubiri, alipomaliza mahubiri yake, alipotoka ndio hakuonekana tena.
Yeah. Oh.
Alikwenda akaama nchi nyingine.
Alitoka Kenya.
Ehe, na akaenda kule akaoa.
Ah.
Sasa watu wanashindwa ni shida gani ilikuwa hapo. Lakini saa zingine watu wanapitia vitu vingi ambavyo wanavivumilia, na watu hawataki kuwa intentional katika kukuza mapenzi.
Yeah. Wow. Mm. Mm.
Ndio kuna vile vigezo ambavyo tunasema samea, kuwa mvumilivu, lakini mbali na hiyo kusamea, kuwa mvumilivu, lazima ihakikishe kwamba unafikiria mwenzako vyema, alafu unaongea.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Msiache mambo yakajengeka katika mioyo mpaka akafikisha mahali ambapo hamwezi tena kuangaliana.
Mm. Yeah. Aha.
Fika katika kile kiwango chengine cha kuongea pia.
Mm. Mm.
Kama umekosewa ongea, lakini pia sio tu kama umekosewa ongea, pia ukiona mwenzako yuko smart ongea.
Mm. Mm. Mm.
Saa zingine hata yuko smart, maisha ni kama amelemelea, ni kama amechoka.
Mm. Yeah.
Muongeleshe maneno ya faraja, muoneshe kwamba hayuko peke yake.
Mm.
Hiyo ndio sababu ya ndoa, companionship.
Yeah. Mm-hmm.
Companionship si kwamba tu tuko pamoja, twalala pamoja, tuamka pamoja. Hapana, ni kwamba nikilemelewa na mwenzangu anaweza kunishika mkono, anaweza kuniambia maneno ambayo nitaona kwamba kesho ina maana, kesho kutwa ina maana na istahili kuishi.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Alafu ile itafika katika kiwango sasa cha kuhakikisha ya kwamba maswala yale mengine ya kujamiiana, unaona, na sio tu kuondoleana hamu, lakini kufanya mapenzi katika kiwango ambacho kinaonesha there is emotional connection.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah.
Yaani mtu akitoka hapo ameridhika kabisa.
Mm. Akija ofisini akisalimiwa akipewa hagi kidogo.
Hazimuhusu.
We are coming back, Dan. Nataka sasa tukirudi tuweze kuzungumzia now the third aspect ya kuweza kuchachisha ndoa, and this is the physical aspect. Sasa ni ya kimwili sasa.
Kabisa.
Tuingie ndani kidogo msikilizaji.
Kabisa.
Thank you, Dan Mugera. All right, we are coming back ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 26, and of course SMS, my producer Ntoko Iwan iko fiti SMS facility. Tunaweza kuangalia SMS pale, and also I can see Dan Mugera yuko live kwenye page yake ya Facebook, si ndio?
Kabisa.
Yeah, yuko live pale. You can search his page, Dan Mugera. You can ask your question, you can comment, and then we are good to go. Usicheze mbali. All right, good morning. Saa 5 dakika 29. Niko naye Dr. Dan Mugera na tunaingia kwenye our last part of the conversation. Eh? Wacha tuangalie now physically, hizi ndoa tunachachisha kwa njia gani? Tumeangalia the brain, tumeenda kwa the mouth, sasa tuko katika mwili. Anamaanisha nini daktari akisema kwamba tumia mwili wako kuchachisha ndoa?
Ni muhimu ya kwamba unapofikiria pia ufikirie mwenzako katika kimwili.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Unapomuwaza kimwili inakutayarisha wewe, alafu unapoongea yale unayoyawaza inamtayarisha yeye.
Mm. Yeah. Aha. We get you, we get you. We get you.
Bado ni mapema.
Tuko mchana.
Haijafika saa 4 za usiku, sijui tutatumiwa memo.
Hatujafika sana. Tuko mchana.
Sasa inaanzia pale bado kwenye akili, kumwaza mwenzako katika hiyo hali in a sensual manner, kimapenzi.
Mm. Mm. In a sensual manner. Yes. Yes.
Unaona, unapomwaza kimapenzi inakusaidia kukutayarisha wewe, lakini usibakie tu hapo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Maanake wengine wanafanya hivyo, alafu anaruka kule, anaruka hii step ya kuongea, anafika kule mbele.
Mm-hmm. Mm. Ya mdomo.
Tayari. Sasa anza pia, nenda katika step 2 ya kumwelezea vile unavyomuwaza yeye kimapenzi.
Yeah. You're beautiful.
Ehe.
Yeah.
Tumia maneno, na ikiwezekana kama yuko karibu na wewe, tumia mikono.
Yes. Mm. Mm.
Unaona, ndiposa sasa uweze kumpeleka katika kiwango chengine cha kumwezesha yeye kujielewa kwamba anatakiwa.
Mm. Yes. Mm.
Unajua, unaweza kuishi katika ndoa mpaka unashindwa wewe ni ndugu yake mtu, ni dada yake ama ni nini.
Mm.
Maana yake mumefika mahali ni kama ambaye hata wazee wakongwe saa zingine naona wanashikana mikono. Unaona, munakaa pale baridi kabisa, mumekufa katika hisia zenu za kimapenzi kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kila mtu anakaa kijambazi, ati yuko ngangari. Ngangari ya nini na uko katika ndoa?
Ni kweli. Ngangari ya nini kwa katika ndoa?
Ukiwa katika ndoa hakuna mambo ya ngangari. Lainika, kuwa mwepesi eti, eh?
Yeyuka.
Yeyuka.
Legea.
No, legea. Sio sasa unajiweka ngangari kama chuma ambacho hakikunjiki na hakijali uvuguto wa moto. Sasa hii ndio inaoleta balaa.
Ni ukweli.
Alafu watu baadaye wanakuja watupatia kazi nyingi sana katika vyumba vya ushauri.
Yeah. Aha.
Sasa ni muhimu kuweza kufikiria, lakini ongea unachofikiria.
Speak about it.
Ongea kwa ufasaha. Ongea kimapenzi.
Si watu wengi Dan,
Kuna tofauti ya kuongea na kuongea kimapenzi.
ni ukweli.
Unaona?
Lakini sasa si watu wengi ambao wamejaliwa. I think ile lugha ya kuzungumza kimapenzi, it is not for everyone. Si ya kila mtu.
Mimi nakataa. Nakataa. Nafikiri kila mmoja ana uwezo, na kama una uwezo basi unafunzwa ama unajifunza.
Yeah.
Unaona? Unaona? Kwa sababu jinsi unaweza kusema na kuchukia na jinsi unaweza kusema na kupenda, hiyo hazaja tofauti.
I love you. But
Tayari pale tu inakuja.
yeah.
Huwezi kumwambia mtu kwa kishindo na kelele unampenda. Lazima unapata sauti kidogo inakuja chini, unawaza, unakuwa na hisia, ndio unaongea hii.
Ni ukweli.
Si hisia za chuki, lakini hisia za kuonesha kwamba huyu mtu umemweka katika kiwango gani kabisa.
Yeah. Aha. Sijui kama Dan inaweza sound as if it's a bit ni mambo madogo ambayo hatufai hata kuzungumzia, but mchango wa muonekano wa mpenzi, how you appear and how you look, ni muhimu katika ndoa na kuichachisha, ama haijalishi nimeongeza kilo, siku hizi huwa siogi vizuri. Does it really matter?
It matters kwa sababu ya kwamba tunaongea hapa sasa ni physical.
Yeah.
Ili mtu aweze kukuwaza na kukuongelesha lazima kuwe na vigezo. Ndio saa zingine anaweza kujituma mwenyewe bila kigezo chochote, hata kama umevaa t-shirt ya Blue Band.
Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Walakini ya kwamba yeye pia saa zingine lazima kuwe na changio.
Yes.
Changio si kwa mwanamke peke yake. Maana watu wanasema mwanamume lazima awe visual. Hata mwanamume vile unavyojiweka. Unaona, unajiweka vipi?
Even the man.
Yes, ndio nasema jinsi anavyojiweka.
Yes. Yeah.
Wewe unakuja, kuna wanaume wengine hawapendi kuoga. Unaona, alafu anataka mapenzi.
Ni ukweli. Hey.
Unaona, mdomo unanuka, unaona, hujapiga mswaki, alafu wewe ndiye huyo uko pale umejimwaya
Baby, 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 baby. Baby, baby kitu gani?
Umejimwaya mwaya.
Yeah.
I mean, jiandae.
Ni ukweli. Even as a man.
Jiandae. Ehe, kama vile vile ambavyo mwanamke anastahili pia naye kujiandaa, of course, kwa sababu inavutia mwanamume kuona kwa macho, lakini pia mwanamume pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kujiandaa.
Yeah. Yeah.
Jiweke nadhifu. Hata kama unaenda kazini, jiweke nadhifu. Vile unavyotoka kama uko nadhifu asubuhi, inaweza mvutia mwenzako akaanza kufikiria jioni.
Ni ukweli.
Ona. Kwa vile tu ulivyovaa nadhifu unakwenda nasema niko na baba mtanashati sana.
Ni ukweli.
Nataka jioni arudi lile shati nilitoe mwenyewe. Unaona bwana?
Hey, jamani umeanza mapema.
Sasa unapata kwamba si kwamba yuko na wasiwasi, lakini anataka kutunza vitu vyake. So kila mara anakupigia simu, uko salama mzee?
Yeah. Yeah.
Kazini kunaendelea vizuri?
Yeah.
Mpaka unashindwa ni nini, lakini mawazo tayari yalianzia pale asubuhi ulivyokuwa mtanashati unatoka na mkahagiana mkisema haya tuonane jioni.
Aha. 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 Aha.
Hapo hapo ndio mawazo yalipoanza na akaanza kufikiria jinsi gani mechi itakavyochezwa jioni ya leo. Unaona bwana?
Tusiende ndani zaidi Dan, lakini we got you, tumekuelewa kabisa. Kabla tuchukue simu kutoka kwa wasikilizaji, and of course nitakupatia fursa uweze kuuliza maswali kwa 0719012700. Where is the place of the language of giving and gifting? Na nikisema hivi Dan, nazungumzia kupeana zawadi katika ndoa. Wanawake tunapenda kupokea. I think that's our language. We love receiving, eh? Kupeana zawadi, kupeleka maua, chocolate, ni nunue socks nipelekee mwanaume. Je, huwa inabadilisha kitu katika mapenzi, ndoa?
Inabadilisha, lakini inategemea kama huyu mtu lugha yake ya mapenzi ni ya zawadi. Manake wengine lugha zao za mapenzi si zawadi.
Yeah.
Utamletea zawadi mpaka utaona kama ambaye haithamini. Unaweza mletea mke wako nguo na asiivae. Sasa ikakushusha moyo. Unaona? Na ni kwa sababu ndiyo, si kwamba ameikataa ile zawadi, anaipokea, walakini sio lugha yake ya mapenzi.
Yeah. Yeah.
Pengine lugha yake ya mapenzi ni touch.
Aha.
Anahitaji kuguswa, anahitaji kuona mtu ambaye anamgusa, anamuonesha kwamba anampenda, anampatia ile hug ya kama dakika 3.
Yeah. Sasa dakika 3 nyingi.
Unaona?
I'm suffocating.
Sasa wewe kwako, lakini kuna mwingine yeye anataka tu hiyo hug ya dakika 3, ama anataka akilala mwenzake amemhold usiku mkucha.
Dakika 3. Yeah. Cuddling. Cuddles.
Unaona? Sasa lazima ujue lugha yake ya mapenzi. Na mwingine lugha yake ya mapenzi ni maneno.
Affirmation.
Affirmation, maneno mazuri, maneno ya kumfanya ajihisi yeye ni mtu wa maana.
Yeah. Yeah.
Sasa lazima wewe ujue, je, hii ni lugha ya mapenzi ya huyu mtu? Je, anapenda zawadi? Ni zawadi gani anayopenda? Pengine wengine hawataki vitu vikubwa.
Yeah.
Wengine nao wanataka Range Rover.
Yeah.
Naona hela inakuwa balaa, lakini kuna mwingine ambaye yeye ni pengine maua tu.
Yeah. Aha.
Nilikuwa na shauri wanandoa wengine na wakawa wananiambia tu wao yeye anapenda tu maua na mume wake anajua anapenda maua lakini anunui maua, na maua ni 200 tu.
Oh. Maua ni 200.
Sasa unapata kwamba ni wewe ujue lugha ya mtu.
Yeah.
Kama lugha yake ni zawadi, anapenda kununuliwa zawadi, basi kuwa creative. Usiwe tu kama mtu fulani ambaye alikuwa anasikia kila siku tu sana analeta handkerchief na rose moja, handkerchief na rose moja kila siku. Kuwa creative kidogo. Siku nyingine kidogo lete chocolate, siku nyingine kidogo unaweza leta nguo ama ka perfume.
Yeah. Hata ka perfume.
I mean, kuwa creative.
Yeah.
Usiwe sasa wewe kila siku ni kama ambaye sasa ulipandiwa hapo hapo kwa handkerchief na maua.
Yeah.
Unaona? Hata chocolate ukizileta kila siku zinafika mahali zinakinaisha mtu.
Zinabo.
Kitu chochote kinaweza kuonekana ni kama ambaye ni kizuri sana, lakini ukikifanya sana, na hata mtu akakununulia gari kila mwezi anakununulia gari, utakinai, utaona haina maana.
Yeah. Nitakinai. Yeah.
Ni kitu kikubwa, lakini kwako wewe utaona, I mean, this is wastage now.
Yeah, kweli. Yeah. It is true.
No, the same way in a relationship creativity is very very important. Na ili creativity iwe, lazima tuanzie katika kufikiria.
The mind. Yeah.
Kufikiria huyu mwenzangu nitamwezesha vipi, ama nitamfanyia nini, ama ni kitu gani naweza kukifanya ili kuoneshe kwamba mimi namthamini huyu mtu.
Uh-huh. Uh-huh.
Na yeye pia vile vile isiwe inatoka upande mmoja. Maana kuna wengine sasa inafika mahali unategea tu itoke pale pamoja.
It is true.
Na mara nyingi nasikia wanawake wengi wakilalamika, oh, wewe ndio mwanamume lazima ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini wewe kama mwanamke pia jitume.
Mwapenda kupewa wanaume, mwapenda kupewa pia.
Yeah.
Ha, ama?
Ona, jitume pia, fikiria huyu mtu, inaweza kuwa hata si kumnunulia kitu kikubwa, lakini kitu kidogo tu, ama kumfanyia kitu ambacho kitamfanya yeye ahisi pia yeye yakumbukwa.
Yeah. Yeah. All right.
Maanake wanaume wanapeana, wanapenda kupeana, wanapenda kupeana, lakini pia unapata wanafika mahali wana feel dehydrated, wana feel ya kwamba niko na kiu sasa, nimepeana sana lakini napewa nini? Na narudishiwa nini, kuonyesha kwamba hata mimi I'm appreciated.
I'm appreciated.
Na hawataki hivi vitu kila siku saa zingine, lakini mara moja ama nyingine inaonyesha umuhimu wake.
Yeah. Yeah. All right. 11:14 in the morning, nataka nichukue simu right away because our time is really much gone. 0719012700. Na tulisema yale maswali ambayo tunauliza Dr. Dan Mugera ni yale maswali ambayo kidogo umekuna kuna kichwa, imekushinda.
Maswali ya mbolea. Maswali ya mbolea.
Maswali ya mbolea. Radio Maisha. Good morning. Hello.
Morning, Anne Wanjogu.
How are you?
I'm good. Naongea na Mwanasabato kutoka Ruaka.
Yeah.
Nilikuwa na swali kwa daktari. Na swali langu ni daktari, kwa nini kuna wakati mwingine unafika unakuta mwanamke ukiwa na yeye wakati uko na doo unaona ni kama mapenzi iko sawa, kila kitu iko sawa, lakini ikirudi chini kidogo ama siku moja ukose, anaona ni kama hakuna kitu. Unaona tu ni kama mahasira hasira ndio inakuwa kwa nyumba. Hiyo inakuanga ni kawaida ama ni tu inakuanga like tunaweza sema mwanamke labda ako after, tuseme ni after money, sijui kama nitakuwa nimetumia lugha nzuri. Lakini upande mwingine unakuta wakati mwingine kama ako nayo, saa zingine tunashukuru, anasema nimeenda nikashughulikia hii na hii, lakini ile ingine ni wewe utashughulikia. Lakini most of the time kama hauna, unaonanga ni kama mahasira ndio iko. Yaani mkiongea mtaelewana kwa kilugha ama mtakuwa kitu kimoja. Inakuwa ni kawaida ama ni ya nini tu ya mtu kibinafsi.
Asante mwana Sabato.
Asante sana Anne Wanjogu.
All right. Tutachukua simu zingine Dan. Maybe you can take a minute to answer that. Si ndio? Yeah.
Mwanasabato sio kawaida.
Si kawaida.
Sio kawaida. Mbali ni itikadi ambazo zimekuja zinafanya wanawake wengine wanakosa kujua kwamba ndoa wako pale watu waweze kusaidiana, ya kwamba yule mume ametafuta mwanamke awe helpmate suitable, msaidizi ambaye ataweza kumtosheleza yeye.
Yeah. Msaidizi.
Hiyo inamaanisha kwamba maisha ni panda shuka, kuna milima na mabonde, na saa zingine mnaenda tambarare, lakini saa zingine kuna mashimo.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu hiyo inaweza kuwa sababu imekuja kwa sababu ya hali ya kifedha. Saa zingine mwanamke mwenye busara anakuwa nguzo kwa mume wake, kumsababisha mume wake awe na hari ya kufanya hata vyema.
Yeah.
Mwanamke mwenye busara pia ye anaanza kutafuta, naona kwamba mume wangu ni kama saizi kifedha hali imeenda hivi, ni kitu gani tunaweza kufanya kuweza kuongeza hali yetu ya kiuchumi, kuifanya iweze kuendelea.
Ameshuka.
Unaona, anatafuta kitu na yeye pia anaweza kufanya na kula. Lakini itikadi za siku hizi ni itikadi mbovu ambazo wanawake wengine wanaingia katika ndoa for economic sustainability.
Yeah. Mwanaume ni ATM.
Mwanamume sasa anakuwa ni kama ATM, yani yeye sasa ni afanye kazi paka. Inasikitisha kwamba hata ni kama mapenzi pia na kujamiana ni paka ununue. Ununue kwa kufanya vyema na ulete zawadi na uhakikishe umefanya shopping ya maana ndio upewe kule kwenye chumba.
Yeah. Aha.
Sasa hii ni makosa na itikadi hizi zimefanya ndoa nyingi zikavunjika.
Yeah.
Sasa mwanamke anayenisikia pale nje, kama wewe umepatiwa itikadi kama hii, it is not sustainable.
Yeah.
It cannot sustain.
Itavunja hata boma.
Kwa sababu mwanamume atakapofika mahali ya kuona ya kwamba wewe unamthamini kwa sababu ya pesa na si kwa sababu yeye ni nani, anaweza vumilia, lakini kuna mahali itafika atachoka. Manake atajua pale ambapo wewe umemweka.
Yeah.
Na kuna saa zingine kuna wanawake ambao hata wanafanya kazi yani na wanapata mshahara mkubwa kuliko hata wanaume, lakini they are not supporting their husbands.
Yeah. Yeah.
Ati ni majukumu ya mwanamume. Sijui iliandikwa wapi. Unaona, napata mtu anasema ni majukumu ya mwanamume, pesa yako pesa yetu, pesa yangu pesa yangu.
Yeah. Yeah.
Sasa hile imeleta mtafaruku mkubwa katika ndoa, ya kwamba ndoa iko na artificial happiness. Unaona, furaha ambayo si ya ukweli, ya kulazimishwa kwa sababu kuna hela.
Ni kweli, ni ya kulazimisha. Yeah.
Hela zinapokosekana unapata kwamba hata yale mapenzi yanakuwa regulated. Ni kama redio vile, sauti inakwenda chini kidogo.
Unapunguza sauti. Wacha tusikie huyo Dan Mugera. Hello, good morning. Hello, guten Morgen. Hello, good morning.
Mtoto ya mama.
Vipi?
Poa sana, bila shaka ni maskini mjanja. Salamia Daktari Dan Mugera.
Mesalimika.
Asante. Mimi swali yangu ni hili. Kuna vile tunaweza kuwa tumeishi na mama labda miaka 7, miaka 10 na tulipendana ndio tukaoana. But sasa swali yangu ni hii issue ya illiteracy. Either awe mama ama awe baba, inaweza fika mahali hii kutoelewana kwa familia iendelee ama haiwezi changia?
So mtu mmoja amesoma, mwingine hajasoma.
Asante. Either whichever way, mmoja labda amesoma mwingine hajasoma, inaweza changia kutoelewana.
That's a good question, Dan. Illiteracy katika ndoa. Yeah.
Inaweza changia kama watu hawajachukua ama mmoja hajachukua jukumu ama nyote hamjachukua jukumu ya kuongea na kuelewa ile hali ambayo mko. Unaona? Na nimeona watu ambao wanaishi, mmoja pengine amesoma sana na mwingine hajasoma sana, lakini wanafanya nini? Kuna uelewano fulani, kwa sababu walichopendaniwa nayo ilikuwa si masomo, walipendana kwa sababu nyingine.
Yeah.
Na kwa sababu hiyo wakaeka vizingiti ambavyo havitafanya masomo yao yaweze kuingilia kati maisha yao ya ndoa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mbali na kwamba mtu hajasoma haimaanishi hana elimu.
Ni kweli?
Elimu na masomo ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Inaweza kuwa mtu hajasoma elimu ya shuleni sana, lakini yuko na elimu yake mwenyewe ya kujifunza, elimu ya kiungu, elimu ya kutazama na kuelewa. Na ukapata kwamba yule anaweza kuwa mkuu, I mean, kukufaidi wewe sana kuliko hata yule ambaye saa nyingine amesoma akaja kuleta vituko sana katika ile ndoa. Na kuna wanawake ambao Waliolewa na watu ambao hawajasoma sana na ndoa imedumu na ikaendelea. Na unapata huyu mtu saa zingine hata anafika mahali yeye ndo mwenye kipato kikubwa kuliko hata yule aliyesoma, kwa sababu anajishughulisha na kazi fulani kule nyuma.
Yeah. True. Mm.
Na pia vile vile mwanamume na mwanamke ambaye pengine hajasoma sana lakini akajipurukusha na ukapata kwamba in terms of kulea watoto na kukuza na kufanya nyumba iwe nyumba, yani iwe pale pawe ni nyumbani, utakapata kwamba mwanamke yule ana uwezo mkubwa kushinda yule ambaye anatoka asubuhi akienda na kurudi jioni amechoka na keti afanyiwe.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Mm.
Sasa hii inaweza kuwa na hali tofauti tofauti, ni nyinyi wenyewe takana muelewane.
Mm. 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 Mm-hmm.
Maanake kuna mtu anaweza fika mahali anaanza kumwambia wewe wafanya hivi kwa sababu hukusoma.
Mm. Wewe ni class 2 dropout. Yeah.
Na kuelewa sana hii tabia yako, ungekuwa umesoma ungekuwa tofauti.
Mm. Ni ukweli.
Sasa hapo tayari umeanza dharau, unaona?
Yeah. Mm.
Unaanza kuingiza mambo masomo katika mambo ambayo hayahitaji hata hayo masomo.
Mm. Mm.
Lakini ni wewe mwenyewe pia uangalie uone ni mwanamke ama mwanamume wa aina gani unayemhitaji.
Mm-hmm.
Ni mtu ambaye amesoma kama wewe, ndio unaona kwamba akili zenu zitaendana hivyo. Usithubutu basi kwenda kutafuta mtu ambaye ana kisomo kama chako.
Hana master's degree.
Ana kisomo kama chako, ikiwa unajua kuna kiburi fulani kinaweza kuebuka kutokana na masomo.
Mm. Mm-hmm.
Tafuta mtu ambaye amesoma basi kukushinda wewe, ama at least kama wewe.
Mm.
Ama mtu anaweza kuwa yuko chini lakini anataka kusoma aendelee, ili katika miaka mingine mitano utapata kwamba amefika katika kiwango chako ama zaidi, kwa sababu ametaka kusoma.
Mm. Yeah. Mm. All right.
Lakini kuna watu pia ambao saa zingine wanaoana na mtu mmoja hajasoma vile, lakini anamtia moyo yule mwenzake haweze kufanya nini?
Mm. Mm. Yeah.
Kuendelea kusoma na kuongeza makaratasi.
Mm.
Lakini tuelewe pia kwamba masomo yako tofauti, elimu iko tofauti. Kuna mwingine ana ujuzi, hana makaratasi, lakini ujuzi wake ameuendeleza over the years.
Yeah. Yeah.
Na kuna wewe ambaye umepata makaratasi, na je, ujuzi wako umeuendeleza kama sasa?
Mm.
Tuangalie, alafu tuangalie wewe mwenyewe uko wapi kulingana na hii hali.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Je, inaweza kuleta tashwishi ikiwa umeoa mke ambaye hajasoma ama hajasoma kama wewe, ama mume ambaye amesoma ama hajasoma kama wewe?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni muhimu kuyaangalia, alafu wewe mwenyewe uchague kile unachokihitaji.
All right. Time yetu imeisha na ningetamani kupata simu angalau moja kutoka kwa mwanadada, but because of our time, kindly juma lijalo Mwenyezi Mungu akijalia nitakuwa naye Daktari Dan Mugera. Dan, ukiondoka in the next few seconds, niko na swali kwako. Kwa mfano mke anapata mshahara wa 100,000. Mume pia anapata mshahara wa 100,000. Ile nyumba inapata pesa ngapi kwa ujumla?
Ile nyumba itakana hiyo inapata 200,000.
Lakini
Lakini ile nyumba kulingana na ile itikadi niliyokuwa nakwambia, iwe inaambiwa ile nyumba inapata 100,000 tu. Ile nyumba inapata 100,000. Lakini Mungu aisaidie ile nyumba, naona angaa ipate 150,000. Hata kama itafika 200,000, Mungu asaidie ipate 150,000.
150,000. Tupatane juma lijalo, Dr. Dan Mugera.
Asante, asante
Asante sana. You can find Dan kwenye social media handles zake, si ndio Dan?
kabisa.
Across Facebook, on X, on TikTok, kila mahali na pia kwenye YouTube.
Tumejaribu leo Facebook, naona kuna watu wameuliza maswali hapa, lakini nafikiri tutajibu wiki ijayo.
Thank you so much.
Wanaleo hatujakuwa na muda vile.
Ni ukweli. Mungu
Asante Aglin kwa swali lako. Asante pia naona Oduor kwa swali lako.
Yeah. Yeah. Asante.
Asante.
Next week, God willing. Bye bye, Dan. All right.